Napenda kualika rasmi
I was saying that on behalf of the chairperson of SADC, I want to officially invite you
kushiriki kikamilifu katika jukumu hili,
to participate fully in this event,
jukumu lenye lengo la kutambua na kuthamini kazi za wanahabari wa SADC
with the aim of valuing and recognizing the work of journalists of SADC
katika kukuza uelewa wa juhudi mbalimbali zinazofanywa na jumuiya yetu.
In promoting of various activities which are being done by our integration.
SADC chini ya uwenyekiti wa Mheshimiwa Dr. Magufuli
SADC under the chairmanship of His Excellency Dr. John Joseph Pombe Magufuli
inaendeleza utamaduni wake wa kutambua mchango mkubwa wa wanahabari
is continuing its culture of recognizing the contribution of the work of the journalists
katika nchi wanachama, sio tu katika kuandika habari njema za SADC
in the member states, not only writing good things about SADC,
kama vile za utekelezaji wa miradi ya maendeleo na sera,
like the implementation of projects and the policies,
bali pia katika kuelimisha na kuhabarisha wananchi ndani ya SADC
but also in educating and informing people within the SADC
wakati wa majanga mbalimbali yakiwemo ya milipuko ya magonjwa,
during the various disasters, including the outbreaks of diseases,
vimbunga, vurugu katika jamii,
cyclones, conflicts in the society, dry seasons, the locust, etc.
ukame, uvamizi wa nzige na kadhalika. Waandishi wa habari wametumia vema njia mbalimbali za kutoa habari
Journalists have used various means to deliver information,
zikiwemo mitandao ya kijamii,
including social media,
redio, televisheni na magazeti kutekeleza kikamilifu jukumu lao la kusambaza taarifa sahihi,
radio, televisions, and newspapers to make sure they implement the responsibilities of delivering information,
taarifa sahihi na za kweli kwa umma
correct and truthful information to the public
kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19
concerning the progress of COVID-19,
ulioingia ukanda wa SADC mwezi Machi mwaka huu.
which entered in SADC region in March this year.
Kazi ya kuelimisha umma kipindi cha janga la COVID-19
The task of educating the public during the disaster of COVID-19
imekuwa nzuri sana, inayohitaji kuthaminiwa na nchi zote wanachama wa SADC.
has been so credible, which deserves to be respected by all member states of SADC.
Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana,
Dear participants, ladies and gentlemen,
mwaka huu ni wa kipekee kwa jumuiya ya SADC
this year is a unique year for the SADC community
kwa kuwa inaadhimisha miaka 40 tangu kuanzishwa kwake.
because now it's commemorating its 40th year since its inception.
SADC imefanikiwa kutekeleza mipango yake mingi muhimu
SADC has succeeded to implement various good programs
muhimu kwa maendeleo ya maisha ya wananchi wa jumuiya hii,
for better for the development of the life of the people of this integration.
na hivyo vyombo vya habari havina budi kuendelea kuelimisha
So the media, they have still the role to continue to educate the people
na kuhabarisha umma kuhusu mafanikio ya jumuiya yetu kwa wananchi.
and educate the public and inform them about our development to all the citizens.
Napenda kutumia fursa hii
I would like this opportunity
kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa habari wote walioshiriki kutoa taarifa za mkutano wa 39
to give my sincere heart thanksgiving to all members who participated in preparing this meeting, especially the 39th Summit Head of States
mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali za SADC uliofanyika jijini Dar es Salaam
and the government of SADC, which held in Dar es Salaam,
mwezi Agosti mwaka jana.
August last year.
Na vitambua na kuvishukuru vyombo vyote
I do recognize and respect all the media
Vyombo vyote vya habari vilivyoshiriki katika kuwahabarisha wana SADC
which participated in educating the members of SADC
na dunia nzima kuhusu yote yaliyojiri kwenye mkutano huo wa kihistoria
and the world at large on all the details which took place during that historical meeting,
ulioongozwa na mwenyekiti wa SADC Mheshimiwa Dr. Magufuli,
which was led by the chairperson of SADC, His Excellency Dr. John Joseph Pombe Magufuli,
na kufikia maamuzi mengi likiwemo suala la kupitisha lugha ya Kiswahili
and reached whereby many decisions were made, including pacifying or passing, adopting Kiswahili language
ninayotumia muda huu kuwa mojawapo ya lugha rasmi za jumuiya hii.
to be among the formal languages of this community.
Ratiba ya kazi za kamati ya kutafuta washindi wa tuzo za wanahabari
The program now for finding out or scrutinizing the winners of the media awards,
inawapa siku 2 tu badala ya 5 zilizozoeleka
it gives you just only 2 days instead of 5 of them if we are used to,
kuwapata washindi wa tuzo hizo kutoka katika maeneo muhimu 4:
to get the winners of those awards through main areas:
picha, redio, televisheni na magazeti.
photo, radio, television, newspapers.
Nawatakia kila la heri wanahabari wote wanaoshiriki katika kinyang'anyiro hiki cha SADC Media Awards Competition.
I wish you all the best, all the contestants who are participating in this SADC Regional Adjunction Media Prizes winners.
Tanzania ipo tayari kuongoza kikao hiki ili kuhakikisha washindi wa tuzo za uandishi wa habari za SADC wanapatikana kwa ajili ya picha, radio, televisheni na magazeti
Tanzania is ready to lead this meeting to make sure the winners for media and journalists in this area are getting recognized and you get out of them very, very effectively.
na kupewa tuzo zao mwezi Agosti mwaka 2020 Jamhuri ya Msumbiji,
And they shall get their award there at Msumbiji, August 2020. That's when it shall be handed off in Mozambique to get their prizes and awards.
in Mozambique. Yeah. Mozambique ambayo au Msumbiji itakaopokea rasmi wenyekiti wa jumuiya hii katika mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC.
Whereby now Mozambique will be presiding the chairmanship of SADC officially during that time.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa SADC Mheshimiwa Rais Magufuli,
On behalf of the chairman of SADC, His Excellency Dr. John Joseph Pombe Magufuli,
nawatakia kila la heri katika majukumu ya kufanikisha kazi hii,
I wish you all the best in making this event a success.
na kwa kuwa mkutano huu unafanyika kwa njia ya mtandao,
And because this meeting is held through virtual conferencing,
kila mtu akiwa nchini kwake,
everybody in his or her own country,
napenda kuwakaribisha Tanzania wote mnaonisikiliza sasa.
I want to invite all of you in Tanzania who are listening to me right now,
Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana,
dear participants, invited guests, ladies and gentlemen,
sasa natamka kwa
I officially declare in this meeting,
kikao hiki cha kazi kimefunguliwa rasmi.
this meeting is officially opened.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Thank you for listening.